Urafiki pia na Alikiba, una urafiki pia na Harmonize.
Yeah, Alikiba. Yes. Alikiba ndugu yangu
Alikiba, lakini sasa watu wamekuwa wakiuliza sana kuhusu kazi wewe na Alikiba. Ni urafiki fulani ambao nakumbuka kuna kazi imekaa muda mrefu ndani, sijui hata ili nini tena kimetokea hapo.
tulifanyaga kizaazaa ile ilikuwa kwenye EP yangu ya 2022.
Kizaazaa. Okay.
Yeah, ipo kwenye EP na inafanya vizuri. Na mimi na Ali, ujue sometimes mimi na Alikiba ni family kabisa. Mama muda mwingine hata nikienda kwao nikikuta Ali hayupo, naweza kukaa pale kwenye familia na nikapiga story na familia nzima, ikawa amani na utulivu. Kwa hiyo yule sio tu ni rafiki yangu, yule ni ndugu yangu. Lakini Harmonize ni mdogo wangu ambaye amenionyesha mapenzi makubwa, yani sijui, lakini
Nani yuko karibu zaidi naye sasa hivi kati ya Ali na Harmonize?
Harmonize. Na kitoka hapa inakuwa kwa Harmonize.
Ah.
Eh?
Tuna project tunaifanya na ameniambia bwana ukimaliza hapa unajua naangalia.
Ah.
Okay.
Kwa hiyo nimwambia ukitoka hapa twende pale tukaue dunia yetu lingine, baada ya baada linakuja dunia lingine.
Na hata ile mara mwisho umekuja hapa na Kontawa, ulisema ukitoka hapo nenda tena kwa Harmonize. Mlikuwa mna safari mnaenda wapi kwenye show sijui?
Yes, kwa sehemu tunaenda, lakini tunapitia. Yaani point kubwa ni kwamba sasa hivi nipo karibu na Harmonize kuliko Ali. Lakini haimaanishi kwamba Ali sio ndugu yangu. Yeye nipo karibu na Harmonize kwa sababu kuna project nafanya naye, kwa bidi tukae karibu ili kuhakikisha tunafanya project kubwa zaidi.
Upande wa pili vipi? Kuna nasikia maswali pia yamekuwa mengi kwa Nasibu Abduli pale.
Ya kwamba
Urafiki huu kufanya kazi na nini, kuna ugumu wote ama ndo chemistry tu hamna?
mimi na Nasibu bwana tushamalizana muda mrefu sana. Na katika project zangu ambazo nafanya naona kabisa kwamba hawezi, hata nikitunga ngoma zangu, yani natunga ngoma zangu ambazo hawezi kufiti hapa Nasibu.
Haiwezi kufika kwa maana gani?
Hawezi kufiti. Yani kwa sababu najua sana yani sijapanga kufanya na Nasibu project yoyote.
Kufit, okay.
Hiyo nimshirikishe au anishirikishe.
Hata kwa siku zijazo?
Sitegemee.
Kwa nini? Kwa sababu
Sitaki tu, sisi ni maamuzi.
Haiwezi kutegemea.
Huu mwezi mtukufu naongea ukweli.
Kweli.
uje kuna wengine wanasemaga mkiwa mnaandaa muziki kuna mizuka na bwana hapa kweli anaweza kaingia bwana Simba nini au hivi bwana.
Sina kinyongo na yule jamaa.
Kwa hiyo hujajiona kabisa, umeichungulia hadi kesho.
Mimi kesho nishaiona kwenye muziki naiona.